Mapokezi hayo yameanzia katika mitaa ya Lembani na kuongozwa na mwanamichezo namba 1 wa mkoa wa Kaskazini Pemba, Mheshimiwa Salama Mbaruk Khatibu, ambaye ametumia fursa hiyo kuhakikishia wananchi kwamba uchaguzi utafanyika kwa amani na utulivu.
Vijana mmechukua fomu kwa wingi. Mimi mwenyewe nimefarajika sana, nimefarajika kuona kwamba vijana wamejitokeza kwa wingi kuchukua fomu. Ili niwape hongera sana. Hii maana yake ni nini? Ni kuonyesha kwamba mna uwezo na nyinyi wa kuwa sehemu yenu ya mkoa wa Kaskazini Pemba, na tunasema leo yenu ndio inayotengeneza kesho yenu. Kwa hiyo hii leo yenu ifanyeni vizuri, ili kesho yenu ikifika mambo yawe mazuri zaidi. Ahadi yangu mimi ni pale pale kuambia kwamba tutaingia katika uchaguzi kwa usalama na amani, na hamtojuta kuwa na usalama ndani ya mkoa huu wa Kaskazini Pemba.
Meneja wa timu ya Pochinki City, Nasor Marhuni, ambaye ni mabingwa watetezi wa michuano ya Yamle Yamle mwaka 2024, ameahidi kuendelea kukuza vipaji huku akiahidi kuendeleza kutetea ubingwa wa michuano hiyo.
Zanzibari, kijana wa mkoa wa Kaskazini Pemba, lengo langu ni kuvikuza vipaji. Kwa yoyote mwenye kipaji cha mpira, kwenye uhai wangu mimi na waahidi vijana wenzangu, yote atakitumia vizuri na kitaonekana.
Mkuu wa wilaya ya Wete Abdalla Rashid Ali amewapongeza vijana wa timu hiyo kwa kutwaa ngao ya jamii na kuahidi kuendelea kushirikiana na wadau wa michezo kuhakikisha vijana wanajipatia ajira kupitia sekta hiyo.
Nashukuru sana wanamichezo wa wilaya hii ya Wete, lakini kwa dhati kabisa niwapongeze na kuwashukuru ndugu zetu wa Pochinki City kwa mwendelezo wao, Pochiki kwa mwendelezo wao wa kuwa wababe katika ngao hii ya Yamle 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 oye!
Ngao ya jamii ya hisani ya Yamle Yamle Cup leo hii imewasili katika kisiwa hichi cha Marashi ya Karafuu, ambapo ni takribani wananchi walio wengi wameweza kupokea kwa shangwe na vigelegele. Nikiripoti kutoka hapa ndani ya mkoa wa Kaskazini Pemba, michezo na burudani, ni mimi Maulid Hamisi.